Ndiye atakuja kumzungumza bi mkubwa, na yeye ndio shekhe wa wilaya ya Nyamagana, lakini hapa anasema kama mwenye jambo lake. Sasa kwa tunakuomba Mheshimiwa Shekhe utupe wasifu wa mama yetu ili na sisi akae kichwani. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Mwanza, nipende kutambua kuwepo kwako na nina fahari kubwa pia katika hili kuhudhuria katika dua ya kumwombea mama yetu. Pia nipende kutambua kuwepo kwa katibu wa mkoa, na pia nishukuru sana kwa kuiba muda wako kuja kumwombea mama yetu. Mjumbe baraza la mashehe mkoa ambaye ndiye alikuwa akisimamia shughuli hii, Sheikh Uthman Masasi. Pia nitambue kuwepo kwa katibu wa kadhi wa mkoa. Nitambue pia mwenye jambo lake mkurugenzi wa Abu Jadawi Islamic Dua Center, Sheikh wa kata ya Nyegezi Ustadhi Mansur, nafurahi kuwepo kwako, na mdogo wangu Ustadhi Ramadhani. Naomba nichukue takriban dakika 3, japo sijaandika wasifu, itakuwa ni ajabu nikiandika, kwa mtu ambaye amenilea na akamlea kaka yangu Sheikh Abu Jadawi. Wapenzi tuliohudhuria hapa, Qur'ani 125 Suratul An'am, Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan dayiqa ka'annama yas'adu fis sama kadhalika yaj'alu Allahu risa 'ala alladhina la yu'minun. Tanzia hapo katika historia ya Bi Mkubwa, asili yake yani kabila, nikizungumza asili na kusudia kabila, waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Kwa hiyo ndio tunachofanyia kazi hapa. Asili yake ni mtu wa Arusha, yani kwa kifupi Masai. Sasa sometime ukiona mimi mrefu refu kidogo, Sheikh Mansuri usipate tabu, ndio asili yake. Na kwa nini nimetanguliza aya hiyo? Kwa sababu katika familia aliyotoka mpaka hivi leo tunavyozungumza, ni yeye peke yake aliyeruzukiwa neema ya Uislamu mpaka amekwenda mbele ya haki. Na ndiyo nikasema maneno ya Mungu, faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam. Mungu akitaka kumuongoza mtu basi hukijaza kile kifua chake kupenda tu Uislamu. Mimi naamini jambo hili Mwenyezi Mungu alimpendelea kuujaza mwili wake, kifua chake kuelekea Uislamu, na kweli akaupenda. Kwa nini nasema hivyo? Mimi na ndugu yangu kaka yangu Sheikh Abu Jadawi, ilifikia hatua walikaa kikao yeye na bi mkubwa kutupeleka Kigoma kusoma, na sidhani kama umri wetu ulikuwa mkubwa. Afadhali ndugu yangu alikuwa mkubwa kidogo, lakini mimi nimepelekwa nikiwa na umri wa miaka kama sio 12, 13. Na alichokusudia yeye kusema na watoa wakiwa wadogo ili wakapate dini na wapate tarbia.
wapate dini na wapate malezi. Na ndiyo utakuta mtu aliyelelewa, huwezi kumkuta mchana, usiku, asubuhi anatukana watu kwenye mitandao, anaheshimu watu.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, japo kwamba alikutana na mitihani mikubwa. Watu walikuwa wakimfata wa mji wake. Huwezi kuwatoa watoto wadogo, unawapeleka kwa watu, huwajui makabila yao, huwajui koo zao, huwajui wanakula nini, wala wanalala wapi. Unawachukua watoto wadogo unawapeleka. Anasema hilo mnaloniambia namuachia Mungu na mtume. Na ndivyo alivyokuwa akijibu Mheshimiwa Shekhe wa mkoa. Na kweli ndugu yangu yeye amelelewa kwa Shekhe Hassan Idi Kiburwa, lakini mimi nimelelewa nyumbani kwenu kwa almarhum Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke, katika mikono ya mzee wetu Khalifa Musa. Mwenyezi Mungu pia na wao awarehemu, japo sikusikia wametajwa hapa, lakini kwa mapenzi makubwa mimi nyumbani kwangu na line up ambayo kila siku tumechukua urithi wa kusoma juzuu moja kila siku.
Amin ya Rabb. Inshallah.
Mwisho wa mwezi tunahitimisha na msahafu mzima. Kwa hiyo na listi, alhamdulillah, wote nimewaweka kina Hajati Habiba binti Barwani.
Allah.
Mimi nikiitazama picha ya mlezi wetu Bi Habiba binti Barwani, mke wa marhum Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke, siiweki mbali sana na mama yangu mzazi.
Allah. Allah.
Wakati tunakuwa tulikuwa tukimuhisi mama yetu ni muongo. Kwa nini? Kila tunachokosea lazima aseme. Na ndivyo tulivyokuwa tukimuona mama yetu Bi Habiba binti Barwani kwamba huyu hanyamazi. Lakini ilikuwa ikifikia hatua Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke akipanda tempa, yeye mwenyewe ndio analisovu lile kwamba nimelifikisha, lakini huyu kakasirika, sio kwenye viwango hivyo. Hata kama ameweka mpini wa jembe, basi bi mkubwa alikuwa anakuja anauiba ule mpini. Sheikh akigeuka hivi mpini haupo. Kwa hiyo Sheikh wa mkoa naona unacheka. Kwa hiyo ndivyo alivyokuwa mama yetu mzazi, tumeishi naye, na ndiyo kila siku tunaomba amani katika hii nchi. Mimi leo ni shekhe, siwezi kutoka fronti kumshambulia moja kwa moja asiyekuwa Muislamu. Kuna mama zangu wadogo huko.
Allah. Sallu ala nabi.
Sasa hawa watu wanaoshambulia labda hawana cheni hii. Turudi katika historia. Bi mkubwa leo takriban ana mwaka wa saba yuko kaburini, na ardhi aliyompangia Mwenyezi Mungu kufia si kanda ya ziwa, amefia Kibaha maili 1, mkoa wa Pwani. Na tarehe ya leo ndiyo tarehe, mida kama hii ndiyo kaburi lake linamaliziwa kuchimbwa. Kwa hiyo tunamshukuru shekhe, ametufanyia jambo hili katika muda muwafaka, katika muda muwafaka. Kwa hiyo nilisema natumia dakika zangu tatu, basi Mwenyezi Mungu amsamehe yeye pamoja na marehemu wetu wengine. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante shekhe, umegusa nukta muhimu sana katika maisha, lakini pia na sisi tumejifunza kutokana na nasaha zako fupi na wasifu mfupi wa mama yetu. Yako mambo ambayo na sisi anatuzindua, lakini pia anatukumbusha kule. Mungu akulipe kheri na wasamehe wazee wetu, walezi wetu na mashehe zetu. Kwa mikono yao na sisi tumekuwa watu.
Allah.
Sasa nukta inayofuata ndugu zangu tuliohudhuria sasa hivi ni muda wa kuweka jiwe la msingi la msikiti huu wa Bi Zainab. Na msikiti huu shekhe wetu Sheikh Abu Jadawi ameujenga maalum, ni wakfu kwa ajili ya bi mkubwa huyu. Yeye hana lake hapa, mwenye chake ndio huyu mama tuliyekuwa tunazungumziwa na shekhe wetu wa wilaya kakaangu Sheikh Uthman, ndiyo mwenye jambo hili, ila limepitia kwenye mikono ya Sheikh Abu Jadawi Yeye ndio kalifanya jambo hili ili mama awe na kituo chake. Kwa hiyo kuondoka kwake sio ndio kafutika, hapana. Anaendelea kuwepo na amali zinaendelea kupatikana na kufanyika. Kwa hiyo muda huu tuombe sasa wazee wa itifaki pale nje, itifaki ifanyike dakika moja ili sasa nimtoe shekhe wa mkoa.